Mkoani Dar es Salaam tunaarifiwa kufuatia kuzidi kuongezeka kwa vifo vya watoto njiti nchini, takriban watoto 210,000 wanaozaliwa kwa mwaka ni 9,000 pekee ndio wanaofanikiwa kupata huduma za matibabu na kuishi. Kutokana na ongezeko hilo la vifo vya watoto njiti, mashirika pamoja na asasi binafsi zimetakiwa kujitokeza kutoa misaada ya mashine za kusaidia kupumua na kutolea uchafu kwa watoto hao na si mpaka kusubiri serikali kufanya kazi hiyo. Taarifa yake Revocatus Bulizia inasomwa studio.
Akibainisha hayo, mshirika wa Doris Mollel Foundation amesema tatizo la watoto njiti bado halijapatiwa kipaumbele cha kutosha, hasa upande wa vijiji kutopewa kipaumbele cha kutatua tatizo hilo.
Mashine hizi zinawasaidia watoto njiti kupumua, kuwapa uwezo wao kupumua. Unajua wengi wao wanazaliwa hawana uwezo wa kupumua wao wenyewe. Kwa hiyo ukiwapatia oxygen machine, oxygen concentrator, zinawasaidia wao kupata uwezo wa kupumua hata wanapokuwa wanashindwa kupumua. Na pia kuna suction machines 6 ambazo zinawasaidia watoto wanapopaliwa zitumike wakati wanapaliwa, inabidi watumie suction machine ili kutoa ule uchafu au kutoa makamasi au kutoa kitu chochote ambacho kimeingia kwenye njia ya hewa. Kwa sababu watoto wao machines za kuwasaidia kutoa huo uchafu au vitu ambavyo vimeingia kwenye hali ya kwenye sehemu yao ya hewa, lazima wapoteze maisha. Kwa ningependa sana kumshukuru dada yangu Jacqueline kwa kuweza kuona umuhimu wa kuwasaidia watoto hawa.
Akikabidhi msaada wa mashine mbili za kusaidia kupumua na sita za kutoa uchafu, aliyekuwa Miss Tanzania na mwanamuziki wa kizazi kipya Jacqueline Mengi amesema ameamua kutoa msaada huo kwa kuwa hata yeye alijifungua watoto njiti.
Niliguswa sana. Kwanza kabisa niliguswa mimi kama mama, kwa sababu mimi mwenyewe wakati nimejifungua nilijifungua watoto ambao walikuwa njiti. Kwa hiyo naelewa kwa ukaribu kabisa tatizo la watoto wanapozaliwa wakiwa njiti na nayafahamu mahitaji.
Novemba 17 mwaka huu wa Tanzania wataungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya mtoto njiti.